Bana, leo nakuletea fashion kali za Big Five na namna ambavyo wanapendeza kinoma noma wakialikwa kwenye sherehe. And in case you didn't know, Big Five ninayozungumzia hapa ni Big Five ya mastaa watano wa kike ambao wameanza game ya ustaa kwa muda mrefu sana, na kuna watu ambao wanasema sasa hivi umri wao umeenda kinoma noma. So Big Five yupo Kajala Frida, of course yupo Wema Sepetu, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper. Hao ndio ambao wanaikamilisha Big Five, na sasa hivi kuna namna wamewaacha vijana wengine waje kwenye ustaa wao, wameshafanya vitu vingi sana. Sasa tunaanza kumwangalia Kajala. Of course Kajala sasa hivi ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wana umri mkubwa, lakini amejitengeneza, yani ameutengeneza muonekano wake kuwa simple. Yani sasa hivi ukimwangalia Kajala unaweza ukasema kwamba ni mtoto mdogo, yani bado umri wake haujafika katika miaka ambayo unaweza ukatajiwa sasa hivi. And of course moja kati ya kitu ambacho kinambeba sana Kajala ni gym ambayo anapiga. Unajua Kajala sasa hivi anatumia gym, so ile gym ambayo anaifanya inambeba kinoma noma yani. So ukiachana na huo muonekano ambao tunaozungumzia, Kajala ana fashion za tofauti sana. And of course fashion yote ambayo anaivaa Kajala inampendeza kinoma noma. Na kwenye upande wa gauni au fashion kali ambazo waga anazivaa, huu ni mfano wake, na hii nguo ambayo unaona hapa alivaa kwenye ile sherehe ya Haji Manara ambayo ilifanyika mwezi wa kwanza, na izungumzia the Royal Birthday and Engagement Party. So miongoni mwa mastaa ambao walipendeza wa kike, yani jina la Kajala basi utaliweka kwenye top 5. So yeye aliwakilisha vizuri kabisa Big Five, na Kajala bwana, always ukimwalika kwenye sherehe yako hawezi kukuangusha kwenye swala zima la muonekano. Lazima atavaa nguo ambazo zinaendana na sherehe yako na atapendeza kinoma noma. So ukizungumzia Samba na muonekano na yuko vizuri sana kwenye list ya Big Five, Kajala mimi naweza nikamweka kwenye top 3 kwa sababu anafanya mazoezi, hazeeki mpaka leo hii. Yani akiwa na mtoto wake Paula unaweza ukasema kwamba yupo na ndugu yake, lakini yule ni mtoto wake, si ndio? So Kajala Frida ndo ambaye tumeanza kumtazama hapa, na yeye ni miongoni mwa mastaa ambao wanaikamilisha Big Five, na utapenda na utaenjoy fashion zake, na hapa alikuwa anakula good time. Sasa hivi Kajala bwana anakula good time kinoma noma, alikuwa sehemu fulani hivi classic and amazing kabisa, ni sehemu ambayo imetulia kinoma noma, si ndio? So Kajala tumeanza kumtazama hapo, and of course tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Wema Sepetu, pia ni miongoni mwa staa ambaye anaikamilisha listi ya Big Five, na Wema bwana ndo ile Big Five yenyewe yenyewe kabisa, yani kipindi ambacho tumeanza kumfahamu akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, akiigiza movie, alivyokuwa Miss Tanzania, huko ndiko ambako Wema amepata nafasi ya kuingia kwenye list ya Big Five, Big Five ambayo imebeba majina mastaa wakubwa sana yani. Sasa kwa upande wa Wema Sepetu, ukizungumzia fashion, unaizungumzia fashion imelala hapa, na fashion ambazo anapenda kuzivaa kwa asilimia kubwa ni suti. Suti anazivaaga sana Wema Sepetu, na suti akizivaa huaga zinamtoa kinoma noma yani. Na suti ambazo anapenda kuzivaa ni rangi nyeusi kwa asilimia kubwa sana, japokuwa kuna time huaga anavaa suti za rangi ya blue, nazo zinamkaa vizuri kabisa. Na Wema kiufupi sijawahi kumuona kwenye sherehe ambayo amealikwa, yani akazingua kwenye swala zima la muonekano au kuvaa nguo ambazo huaga anazivaa zinakuwaga nguo kali sana, na akivaa kuna namna anapendeza kinoma noma. So Wema Sepetu ni miongoni mwa mastaa ambao wanatokea kwenye Big Five, na sasa hivi bado muonekano wake unaonekana mzuri sana, na kitu ambacho nimekipenda kwa Wema Sepetu, amebadilisha ule muonekano ambao tulikuwa tunaofahamu. Unajua Big Five kipindi ambacho ilikuwa inaanza, Wema Sepetu tulikuwa tunamfahamu na ule mwili wake mkubwa mkubwa, lakini sasa hivi baada ya alifanya surgery sijui I don't know, lakini alipunguza mwili wake na amepunguza mwili wake sasa hivi ndo kama unavyomuona hivyo, yupo mwembamba, yani wembamba ndo ambao unamtoa kinoma noma. Hopefully Whozu ameupenda huo wembamba na ndo maana anaishi naye mpaka leo hii, si ndio? So Wema Sepetu ameingia kwenye hii list ya Big Five ambao wanafanya poa kwenye fashion, na ukiwalika kwenye sherehe watakamia kinoma noma. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, Na hapa tunaenda kumtazama pia Aunty Ezekiel pia ameingia kwenye list yetu. And of course Aunty ni miongoni mwa Big Five ambaye yeye amejipata kwenye swala zima la ngozi. Ngozi yake ni nyororo kinoma noma. I think ni kutokana na vile vipodozi vyake ambavyo anaviuza, na sasa hivi ana products za ngozi ndo ambazo zinamfanya endelee kuonekana vizuri sana. Sasa ukimzungumzia Aunty Ezekiel unazungumzia miongoni mwa mastaa ambao wamejipata sana yani kwenye fashion, yani wamejipata kinoma noma, na fashion ya Aunty Ezekiel imetokana na muonekano wake sasa hivi na namna ambavyo ulivyo na mahusiano yake pia. Na Aunty, nataka nikwambie tu, ukimwalika kwenye sherehe ujipange kweli kweli. Na vazi ambalo naliona hapa kwenye picha ni vazi ambalo alivaa kwenye ile The Royal Birthday and Engagement Party ya Haji Manara. Watu walisema kwamba hao masani vipi, ni gani design fulani hivi kama wameenda kumfunika mtu ambaye alikuwa anavalishwa pete ile siku, namzungumzia Zailisa, si ndio? So Aunty Ezekiel ni Big Five ambaye amechangamka, anavaa vizuri sana, fashion zake ni amazing kabisa. And of course ukizungumzia akialikwa waga anavaa vizuri sana sana sana. So kaingia kwenye list na tumemtazama vizuri kabisa. And of course hapa tunaenda kuangalia mpaka nafasi inayofuata, na kwenye hiyo nafasi inayofuata guess who? Tunamtazama Jacqueline Wolper. Unajua sasa hivi Jacqueline bwana akawa kama comedy fulani hivi, vitu vyake ambavyo anavifanya, lakini ndio njia ambayo anaitumia kutangaza biashara zake. Sasa ukimzungumzia Aunty Ezekiel anatokea kwenye Big Five, na Big Five ambayo naizungumzia hapa ni Big Five ambayo tumeanza kumuona Aunty Ezekiel anaigiza na Kanumba nini na nini, tumeanza kumuona huko. Sasa kwenye swala la kupendeza na muonekano, Wolper sasa hivi bwana kuna namna amejipata sana, na yeye anafanya kazi kama ambayo anafanya Aunty Ezekiel, kuuza zile products za ngozi, na ndio ambazo zinamfanya aonekane vizuri kabisa, lakini pia na nguo ambazo anazivaa ni amazing. Sijawahi kumuona of course Wolper akienda kwenye sherehe ambayo amealikwa, lakini of course ukimwalika lazima atavaa vizuri sana, kwa sababu yeye anapenda vitu classic noma noma. Yani mara ya mwisho kumuona nili kwenye ile event ya Irene Uwoya, of course ilikuwa ya kuzindua movie yake, na kule alipendeza kinoma noma na alivaa vizuri sana, si ndio? So Wolper ameingia kwenye list na tumemtazama hapo, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Irene Uwoya ndo ambaye anatufungia list yetu, and of course huyu ni Big Five ambaye kwanza yeye anaogea maziwa, pili ni Big Five ambaye anakula bata kuliko Big Five wote ambao tunawafahamu kwenye hii list ambao tumewatazama, lakini sasa hivi naona kama amepunguza hivi. I don't know Irene ana shida gani? Sasa hivi mara ya mwisho kumuona Irene ameposta kila bata ni kitambo kinoma noma, yani sifahamu sasa hivi Irene anataka kuwa nani, maana zile bata zimepungua sana. Namuona sasa hivi anadili sana na mambo ya dini, yani kuna namna kama amechange fulani hivi Irene Uwoya, lakini yeye ni Big Five ambaye fashion anatambua vizuri kabisa, na ukimwacha kuvalishe au avae aje kwenye sherehe yako, basi atakukamia kinoma noma. So hao ni Big Five ambao tunawafahamu kwa muda mrefu sana kwenye game ya Star. And of course wameingia kwenye hii list na tumewatazama vizuri kabisa. Una comment gani kuhusiana na hao Big Five? Let me know on comment section uweze kuniandikia. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.